Wilaya ya Songea Vijijini, wilaya yenye majimbo mawili ya uchaguzi, jimbo la Peramiho na jimbo la Madaba. Leo wajumbe wa mikutano mikuu maalum ya kupiga kura za maoni za kuwapata wabunge lakini pia na madiwani, takriban ya wajumbe 12,617 wanatarajia kupiga kura za maoni, ambapo jimbo la Peramiho wajumbe 9267 watapiga kura za maoni za kuwapata wabunge madiwani, lakini pia na Madaba wajumbe 3350 nao watapiga kura za kupata mbunge pamoja na udiwani. Lakini kati yao ya hao wajumbe 12,617 wapo baadhi ya wajumbe ambao hawatashiriki katika upigaji wa kura za maoni kwa upande wa ubunge, ambapo wao kwa mujibu wa kanuni na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi watapiga kura moja kwa maana ya upande wa udiwani, ambapo jimbo la Peramiho ambalo lina matawi ya CCM 132 pamoja na kata 16. Kwa hiyo ngazi ya matawi wajumbe wale watano watano mara 136, zaidi ya wajumbe 660 hawatapiga kura za kumchagua mbunge, na wajumbe 32 wanaotoka katika ngazi ya kata kwa maana kata 16 ambao ni wajumbe wa halmashauri kuu wawili wawili, na wao hawatapiga kura ya kumchagua mbunge. Kwa hiyo kufanya jumla kuu ya wajumbe 692 hawa watapiga kura moja tu kwa upande wa wagombea wa nafasi ya udiwani, na wajumbe 8575 hao ndio watakaopiga kura za kiujumla, kwa maana watachagua udiwani lakini pia watachagua upande wa ubunge. Aidha, kwa upande wa jimbo la Madaba, ambapo jimbo la Madaba tuna matawi ya CCM 46 na kata zake 8. Kwa hiyo wajumbe wa ngazi ya matawi ambao hawatapiga kura ni 230 na ngazi ya kata ambao watapiga kura za kumchagua mbunge ni 16. Kwa hiyo kufanya kuwa na wajumbe 246 ambao watapiga kura moja kwa upande wa udiwani pekee, na wajumbe 3104 wao watapiga kura za kiujumla, kwa maana watachagua wagombea nafasi ya ubunge, hapo pia watapata nafasi ya kuchagua nafasi ya udiwani. Hao ambao nimechanganua wameondolewa kwa mujibu wa katiba ya CCM, ambapo inawataja hawa wajumbe watano kutoka ngazi ya matawi ambao wanakuwa ni wajumbe wa mkutano mkuu wa kata kutoshiriki kupiga kura za maoni za kumpata mgombea ubunge katika jimbo. Lakini kiujumla katika kata zote 24 za wilaya Songea Vijijini tayari vifaa vile vya upigaji wa kura zimeshafika kwa wakati, na hivi sasa tunapoongea baadhi ya kata tayari wameshamaliza zoezi la kupiga kura za ubunge. Kata zile ambazo hizo zina matawi machache, maana zipo kata ambazo zina matawi manne, matatu. Kwa hiyo wajumbe wametumia fursa hiyo kwanza kwa kufika kwa wakati na kuanza zoezi la upigaji wa kura kwa wakati, na hadi sasa tunapoongea hata hali ya usalama katika maeneo hayo ni mazuri, ambapo wajumbe wanapata fursa ya kutimiza wajibu wao wa kumchagua mbunge ama diwani wanayemtaka kwa kipindi hiki cha mwaka huu wa uchaguzi 2025. Wito wangu kwa wapiga kura, tulishaongea katika mikutano, kura hizi za maoni hazimtoi mshindi, bali tutampata mgombea anayeongoza kura, ambapo mchakato wa vikao utakuwa umeendelea na mwisho wa siku atapatikana mmoja kwa ngazi ya udiwani katika kila kata na mmoja kwa ngazi ya ubunge katika majimbo, ambao wao watakuwa wameteuliwa sasa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi Na kwenda kupambana na wagombea wa vyama vingine. Kwa hiyo ombi langu ngazi zote, kwa maana ya udiwani na ubunge, na waomba wana CCM ambao leo ndio wajumbe wanayepiga kura, kwanza waende wakapige kura wakiwa wanasikiliza au wakiwa na hata ujumbe kutoka kwa wanachama wenzao ambao hawashiriki kupiga kura za maoni, pamoja na wananchi wa kawaida, wakiwa wanaenda kupiga kura wakijua kwamba wananchi wanamtaka nani. Tukifanya hivyo kwa maana ya kuwapata wagombea wa nafasi ya ubunge na udiwani wanaosemwa vizuri na wananchi, maana yake tunatengeneza msingi sasa imara wa kuelekea katika ushindani wa uchaguzi na vyama vingine vya kisiasa, ambapo tukimpata mgombea mzuri kwa ngazi ya udiwani na ubunge, manake tunaenda kushinda uchaguzi kwa urahisi bila hata ya shida yoyote, kwa sababu atapatikana mgombea ambaye anatakiwa na wananchi.